Kwenye yale tuliyokuwa tumepanga mwanzo, na kila mmoja ninyi wenyewe mlioko hapa muendelee kuvuta hisia kwenye maeneo yenu mnakotoka, na kila mmoja anayefuatilia avute hisia pale alipo. Kwenye yale tuliyokuwa tumepanga, tulikuwa tunakiri kwamba nchi yetu tuna miradi mikubwa ya kimkakati, ni lazima iendelee kutekelezwa. Na ninyi wote hapa mtakubaliana nami kwamba miradi hii mikubwa imekuwa ni ndoto ya tangu nchi yetu inapata uhuru. Mwalimu Nyerere alianza nayo, akaiwaza, akaanza kutekeleza, alitekeleza ile aliyoitekeleza. Mzee Mwinyi alipokea, alitekeleza, aliishia kwenye ile ambayo aliitekeleza. Mzee Mkapa alipokea, alitekeleza, alimaliza aliyoitekeleza, aliacha inayotakiwa kuendelea. Mungu amrehemu. Mzee Kikwete alipokea, alitekeleza, alipanga na aliyoipanga, alimaliza aliyoimaliza, aliacha inayotakiwa kuendelea kutekelezwa. Rais Magufuli alipokea, alitekeleza, alipanga iliyotakiwa kutekelezwa, alimaliza aliyoweza kumaliza, aliacha mingine inayotakiwa kuendelea kutekelezwa. Mungu amrehemu. Rais Samia amepokea, kuna miradi mikubwa ambayo ilikuwa inaendelea, ambayo inatakiwa iendelee, na kuna miradi mipya inayotakiwa itekelezwe kwa sababu jamii yetu haiko static. Yaani jamii yetu haijasimama pale pale, inaendelea kuongezeka na mahitaji yanaendelea kuongezeka. Sisi hapa leo, Mtanzania yeyote aliye hai, itakuwa ni aibu kubwa sana kwetu ikitokea kuna mradi umekwama kwa sababu tu viongozi waanzilishi labda hawapo duniani au hawapo kwenye madaraka. Hii itakuwa aibu ya kila Mtanzania aliye hai leo. Kwa hiyo tunakubaliana kama nchi kwamba tuna miradi ambayo inaendelea na ni lazima tuitekeleze. Lakini pia kama nchi tunakubaliana kwamba tuna masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka. Tuna masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema siku ile akiwa anafanya uapisho, alisema siku ile anahojiwa na BBC, kuna mambo ambayo yanahitaji attention ya nchi yetu na hayahitaji kusubiri, kwamba ni lazima yafanyiwe mkakati. Na sisi ambao tuko Wizara ya Fedha ndio tumepewa jukumu la mipango, ni lazima tuyapange kabla. Na bahati nzuri leo tuko na waziri anayesimamia moja ya sekta hapa, kwa mfano upande wa afya na upande wa sekta ya elimu. Tuko na waziri atatuambia undani wake.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.